Akaulizia mama, unapika mboga gani? Mama akasema, leo nimeunda misheveve. Kijana akasema, sikutaka hisi, nilitaka Sarat. Akaanza sasa kumusaba mama makofi, makofi kwa wingi tena zaidi. Mzee kuamka kwa kitanda akasema, hapana, mwanamke wangu hawezi kunyengwa hivi. Alianza kwa kutafuna mzee vidole. Anatafuna mzee vidole ni kama anatafuna omena. Na kumbe anafanya hesabu ya minus kwa uhai ya mzee, na mzee huyo ni mkasa.
Nikasikilizanga tu vile akanamkonga akamkonga mzee akifanyanga tu ah, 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 ah. Alafu nikasema hapana, wacha nipike nduru. Nikapika nduru, nikaita jirani, jirani, amka mkuje munisaidie, kweli wako wanaua mzee huyo, mzee amekufa.
Kitovu chetu cha Trans Nzoia County, kitovu kiko hapa Mroki, ukweli ama hapana? Bila kuchikuna unywele wala utosi. Namkaribisha waziri wetu wa kilimo Phanice Khatundi. Unaona anaokanga zote afanda ama mimi nasema hivi? Basi, undeni makofi makuu ya Kabuchai. Undeni makofi makuu ya Kabuchai ili tumkaribishe msichana wetu Glamorious ambaye ni nahoro katika eneo letu. Moja tena, kilimo mbele, karibu waziri mno mno. Asante. Na hii area kweli imekaa tofauti. Kulikuwa na kesi kwa ofisi tena. Ati mwalimu fulani tena alikuwa sijui anafunzanga wapi, ati akatoka hapa akaenda hapa tena akaenda huko tena. Tena akakuja paka hapa. Tena mwanamke sijui akamfanyaje tena. Anaweza kuwa hapo hiyo mwanamke mzuri. Oh. Akafanya paka hiyo brani akaacha vitu tena akasonga na kusonga. Paka akaenda kukua marehemu mahali fulani.